Tunaelekea katika kipindi ambacho likizo zinaanza, shule zinafungwa. Kwa hiyo abiria wanaongezeka, wenye magari binafsi wanaongezeka barabarani, lakini watembea kwa miguu nao wanaongezeka barabarani. Sasa wito wangu kwenu, tuendeshe kwa tahadhari, tukijua kwamba kuna makundi haya yapo barabarani. Madereva muepushe ajali ambazo ungeweza kusababisha dereva wewe au mtumiaji mwingine wa barabara. Tumeelewana? Lakini kingine, kuna ajali zile zinazosababishwa na magari yaliyoharibika barabarani. Sasa pale ambapo unapopata changamoto, dereva unapopata changamoto barabarani, chombo chako kimeharibika barabarani, kama kinaweza kutoka kisogeze pembeni nje ya barabara. Lakini kama haiwezekani, basi weka tahadhari, alama za tahadhari, washa taa. Lakini ndo tunasisitiza sana matumizi ya viakisi mwanga, ule utepe ang'avu. Tunasimamia hilo ili kuhakikisha kwamba unapopata changamoto barabarani, chombo chako kiweze kuonekana ili watumiaji wengine wa barabara wasisababishe ajali. Kwa hiyo sasa nyie madereva ndo wazoefu. Wito wangu kwenu ni mzingatie sheria za usalama barabarani, lakini udereva wa kujihami. Mwepushe ajali ambazo zingeweza kutokea, zingeweza kusababishwa na dereva wewe au